Novemba 11 mwaka 2022, hapa ni katika afisi kuu za Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA.
Nitafanya kazi mahala popote ndani ya Tanzania bara kama itakavyopangwa na viongozi wangu.
Sitatoa siri zozote isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Kamishna wa Uhifadhi.
Mimi Mathew Athmani Kajwangya naapa kwamba katika kazi yangu ya kamishna msaidizi wa uhifadhi, Hifadhi za Taifa Tanzania, sitatoa siri zozote isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya kamishna wa uhifadhi.
Mimi Charles Joseph Ngendo naapa kwamba katika kazi yangu ya ukamishna msaidizi wa uhifadhi, Hifadhi za Taifa Tanzania, sitatoa siri zozote isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya kamishna wa uhifadhi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni hafla fupi ya uvalishaji vyeo wa makamishna wasaidizi wa uhifadhi wa shirika hili la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ambalo linaongozwa na afande kamishna wa uhifadhi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Afande William Mwakilema.
The higher you go up kwenye uteuzi huu mlionao, the hotter it becomes. Mnatakiwa sasa kujikana, yani kwa jinsi unavyokwenda juu kuna mambo mengi kama kiongozi, ili uwe mfano ni lazima ujikane mambo fulani. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu akawaongoze na daima mkamtangulize katika kazi zenu ili kuweza kufanikisha malengo ya kazi kama ambavyo serikali inawatarajia, kama wizara inavyowatarajia, kama taasisi inavyowatarajia, pia na malengo yenu na familia zenu ambavyo inawatarajia kwamba kwa nafasi mlizonazo mkawe mfano kwa wengine ili kuweza kufanikisha majukumu mliopewa.
Utendaji wenu uliotukuka ndio umewafanya mkaweza kufika hapa. Kwa hiyo hongereni sana. Rai yangu tu kwenu nyinyi ambao mmevalishwa vyeo hivi, mwende mkatende haki kwa watumishi ambao mnaenda kuwaongoza.
Tunaahidi kufanya kazi kwa weledi, kwa juhudi na kwa maarifa, tukitumia karama ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia binafsi, lakini zile pia ambazo tumelelewa nazo kupitia tamaduni na culture ya taasisi yetu ya Hifadhi za Taifa Tanzania, kwa kufuata sheria na miongozo ya nchi na kwa kuzingatia maelekezo ya mara kwa mara yanayotolewa na viongozi wetu.
Miongoni mwa maafisa ambao hivi punde wamepata fursa au bakti ya kuvalishwa vyeo hivi ni Charles Ngendo kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mlima Kilimanjaro alimaarufu KINAPA.
Tunafahamu kwamba hifadhi hizi pia zina wajibu wa kuendelezwa kwa ajili ya utalii, na mimi nimekuwa mhifadhi utalii katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Basi nitafanya juhudi zangu zote na maarifa na uwezo nilionao kuhakikisha kwamba naendeleza hifadhi hii ya Rumanyika Karagwe ili iweze hapo mbeleni kuwa hifadhi bora sana kwa ajili ya shughuli za utalii pamoja na kuchangia mapato katika shirika la hifadhi za taifa Tanzania, lakini katika serikali yetu kwa ujumla.
Umekuwa mkubwa kwa cheo sasa, unatuambia nini sasa? Utaendesha ndege kwa sababu umahiri wako katika shughuli ya kurusha ndege unafahamika. Unawaambia nini sasa wahifadhi kwamba ndio bye bye?
Kwa kawaida kupanda cheo manake mimi ni mhifadhi, sio rubani tu, mimi ni mhifadhi. Kwa hiyo shughuli ya uhifadhi naiendeleza. Kikubwa ni kwamba nitaifanya kwa bidii zaidi, kwa sababu huko nilikotoka ni kutokana na utendaji kazi mzuri na nauimarisha ili kusudi TANAPA iendelee kuwa next level kama inavyosemekana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.